Naam.
Vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, mnatakiwa mpewe pole au hongera?
Atupe hongera.
Kwa nini hongera?
Msuli ulikuwa unaanguka. Msuli ulikuwa unaanguka, lakini so far tunamshukuru Pacome, msuli umerudi kiunoni vizuri. Matokeo ambayo hakuna mwana Yanga ambaye anaweza akayategemea, lakini kwenye football tumecheza na timu ambayo ni kubwa, tumepambana, lakini so far tumepata kitu ambacho kile ambacho hatukitegemea, lakini ndo kishatokea. Unafanyaje? Ni lazima tuweke mikono juu useme this is football. Tunajipanga katika mechi ambazo zinakuja.
Matarajio yalikuwa ni ushindi, mmepata suluhu. Kwenu kama mashabiki mmeyapokeaje haya?
Ndio hivyo, yani tunapokea kwa sababu tayari ameshatokea. Na uzuri kwenye group letu, si tuangalie wale ambao wameenda kucheza, kila mtu ana pointi tatu tatu, lakini huyu ana 4. Na maana sisi tungeshinda ni kama tungeweka mzani sawa, yani kama tungeanza upya katika group letu, kwa sababu kila mtu angekuwa na tatu tatu, lakini bahati mbaya sisi tuna moja, wenzetu wana 4 na waliobaki wana tatu tatu tatu. Kwa hiyo tuna safari ambayo ukiangalia bado huwezi kuikatia tamaa klabu ya Yanga kuingia hatua robo finali.
Unaweza kusema nini ambacho kimewakwamisha leo hii Young Africans kupata matokeo? Mlikuwa mkishambuliana kwa zamu.
Yes, kuna muda unatengeneza nafasi uzitumii nafasi. Kuna muda wachezaji nao unategemea wakupe kile ambacho unastahili, lakini haiwi hivyo. Tunaelewa katika football yoyote ile, timu yoyote duniani. Mtu kama Stephane Aziz Ki leo hakuwa katika ule ubora ambao tulikuwa tunamhitaji, lakini ndio football, utafanyaje? Kwa sababu Aziz ana mechi takriban 30. Kwa hiyo kwa mechi moja kutokufanya vizuri, unasema labda pengine mwalimu Gamondi angefanya sabu ambayo pengine wanayanga wengi walikuwa wanalia. Mtu kama Mudathir Yahya angeweza kuingia, lakini mtu kama Morocco, mtu kama Skudu tungeingiza mawinga ambao wanaweza kuforce kule mbele, kwa sababu Al Ahly kuna muda ulifika ni kama kwa anasubiria tu kuchinjwa, lakini sisi nani ambaye anapeleka mashambulizi ndio ambayo ilikuwa ni tatizo.
Mna safari nyingine tena dhidi ya Medeama. Mkishinda kule, bila shaka kampeni inaanza kwake sasa. Tatu nyumbani, tatu ugenini. Mnaona mkizoboa?
Yes, na hiyo ndo mechi ya sisi Yanga kuingia robo finali. Tukienda kule kwa Medeama tukirudi naye na maana tuna pointi 6, tukijumlisha na hii moja tuna pointi 7. Angalau tumejiwekea katika nafasi nzuri. Kwa hiyo target yetu tumeteleza, hatujaanguka bado. Mechi bado zimebaki mechi 4 katika mechi 6, mbili zimeondoka. Kwa hiyo tucheze mechi hizi mbili kwanza vizuri, alafu zinabaki mbili za away. Kwa hiyo naamini katika baki moja ya away, lakini inabaki na nyingine mechi ambayo inabaki hapa. Kwa hiyo katika mechi 4 tuna mbili away, tuna mbili home. Kwa hiyo hizi mbili za home tucheze nazo vizuri, alafu ile moja ambayo ni ya Medeama tukicheza nao tena vizuri, na maana tushachukua pointi 9 na hii moja tuna pointi 10. Tunaweza tukajipa tena matumaini ya kuingia robo finali. Kwa hiyo huwezi kuikatia Yanga tamaa, bado mapema sana.
Ligi ya mabingwa Afrika ni ngumu, sio sana shirikisho, mmeona?
Yes, tunaona ugumu wake, tunaona ugumu wake, na uzuri Yanga kapangiwa kwenye grupu ambalo tunasema grupu la vipaji. Hawa waliocheza katika grupu ya Yanga, kila mtu ni bingwa kwao. CRB bingwa kwao, Al Ahly bingwa kwao, Medeama bingwa kwao, Yanga bingwa wa Tanzania. Ndio maana ugumu unakuja. Pengine tungeenda kupewa vibonde hao wengine ambao labda Simba amepewa, pasingekuwa na ugumu, lakini mpewa vibonde wale waliocheza nao wote sio mabingwa. ASEC sio bingwa, Galaxy sio bingwa kwao, Simba mwenyewe sio bingwa. Kwa hiyo ni group Wydad sio bingwa kwao. Kwa hiyo ni group ambalo tunasema lina uafadhali, lakini nayo Simba imekuwa ni tofauti kwetu sisi. Hili ni group dume tangia mwanzo, hili ilikuwa ni group dume na tunapambana nao hivi hivi mdogo mdogo, tutakusanya moja, tutakusanya tatu, tutakusanya tatu, mwisho wa siku watu bila kuamini tuko robo finali.
Ndio watu ambao mlikuwa mkiwataka, mlikuwa mnasema tunamtaka Ahly, tunamtaka Mamelodi.
Yes, tunamtaka na tulikuwa tunamweza. Namna ambavyo mpira wetu umechezeka, umeona kila mtu kashuhudia. Tumecheza mpira mwingi sana, yani mwingi kuanzia kipindi cha kwanza tumekosa nafasi nyingi sana. Yani Al Ahly sio Al Ahly yule ambaye alikuwa anaogopeka. Sisi Yanga tukicheza na Al Ahly tunakuwa ni watu wa tofauti. Na leo bahati mbaya tumeangusha alama mbili, lakini angalau game ambazo tumecheza naye Al Ahly tumemweza na tulikuwa tunamtaka kweli. Na hata kama itawezekana kurudiana naye kwa pale ambapo tumetengeneza nafasi, pengine Aziz Ki anaweza akawa sio yule ambaye labda umemtegemea leo. Leo Aziz Ki alikuwa ni yani alikuwa kachoka, yani automatically alikuwa kachoka. Yani unaona kuna vitu fulani anatamani kuvifanya lakini no way. Yes.
Mji umepoa.
Bado hujapoa. Simuona na Yanga tumepata sare. Hapa hapa nyumbani kufungwa ndo tatizo. Yaani kama Kama tu sasa yule kibonde, yani yule kupata sare umeongoza wewe, tunasema ni kibonde.
Tumepata sare mlisema.
Umeona eh? Lakini kupata sare ya kuchomoa angalau unaonekana ni mwanaume. Sisi tungetangulia goli, asingeweza kupata goli, tungeweza kushikilia bomba kwa sababu tunao wachezaji, lakini kwao imekuwa ni tofauti sana.
Shukrani.